Sababu za kumsamehe aliyekukosea. Kuna semi isemayo samehe 7 mara 70, lakini pia mara nyingi sana inasisitizwa kuwa unatakiwa kusamehe na kusahau. Hivi ushawahi kujiuliza, je, nini maana halisi ya kusamehe? Nipende kuambia kuwa kusamehe ni kuamua kutomchukulia mtu hatua na kuondoa kinyongo moyoni mwako kutokana na jambo baya alilokufanyia mtu huyo. Kusamehe kumewekwa ikiwa ni kwa manufaa zaidi kwa yule aliyekosewa. Ni wazi kuwa katika maisha kuna kukoseana kwa namna mbalimbali. Wapo watu wasiopenda suluhu wala msamaha. Ni dhahiri kuwa ni lazima wewe uliokosewa ufahamu manufaa na sababu za kumsamehe na kusahau yale yote aliyokosea mkosaji wako. Manufaa hayo ni pamoja na: 1. Kumsamehe aliyekukosea ukuweka huru. Kutokusamehe kuna kufanya ujisikie vibaya na kuwa kama mfungwa. Jambo baya ni pale utakapomwona yule aliyekukosea ana furaha na anaendelea na maisha yake bila tatizo. Kila wakati utakuwa unaitafakari swala hilo na unahisi limetawala kila unachokifanya. Hivyo ni vyema ukasamehe ili uwe huru maishani mwako. 2. Kumsamehe aliyekukosea kunalinda afya yako. Uchungu na maumivu unayopata baada ya kukosewa ni dhahiri kuwa yanaweza kusababisha matatizo kama vile msongo wa mawazo. Ikumbukwe kuwa msongo wa mawazo ni chanzo cha maradhi mbalimbali kama vile shinikizo la damu, kiharusi na kadhalika. Sasa kwa nini usisamehe ili ulinde afya yako? 3. Kumsamehe aliyekukosea huondoa hasira na chuki. Ni dhahiri chuki na hasira huingia nafsini na moyoni mwako mara mtu anapokosea. Ukiwa na chuki na hasira moyoni au nafsini mwako, ni wazi kuwa utapunguza tija katika yale unayofanya. Hivyo basi, unaposamehe unajiweka katika hali nzuri zaidi kiutendaji. 4. Kumsamehe aliyekosea ukuwezesha kuendelea mbele na maisha yako. Kuna mambo mengi mazuri na muhimu zaidi maishani kuliko chuki na hasira. Kwa nini ufikiri tu kuhusu mtu aliyekuumiza au kukukwaza? Usipomsamehe aliyekukosea utabaki kuumia tu na kushindwa kuendelea mbele na maisha yako. 5. Utakapomsamehe aliyekukosea utapata utulivu wa akili. Watu wengi wakikosewa wanashindwa kupata utulivu wa akili. Jambo hili limewafanya wengi hata kushindwa kutimiza majukumu yao ya kila siku. Mara kichwa kinauma, mara najisikia kukosa amani, mara sina mudi na kadhalika. Hivyo vyote ni viashiria vya kukosa utulivu wa moyo na akili. Na kushauri kuipa akili yako nafasi ya kutulia kwa njia ya kusamehe waliokukosea. 6. Kusamehe waliokukosea huonyesha upendo. Kuna wakati mtu aliyekosea anaumia kutokana na kosa alilolifanya, lakini anashindwa kuja kuomba msamaha. Lakini kumsamehe kunadhihirisha upendo ulionao kwake hata kama hajaja kukuomba msamaha. 7. Kumsamehe aliyekukosea kunaondoa utawala wa mtu mwingine kwenye akili yako. Naamini unafahamu jinsi unavyomkumbuka mtu aliyekukosea kila wakati akilini mwako. Ni wazi kuwa ukisikia jina au hata sauti yake tu unapata maumivu kutokana na lile alilokufanyia. Ni dhahiri huku ni kutawaliwa na mtu mwingine katika akili au fikra zako. 8. Kumsamehe aliyekosea ni kiashiria cha ukomavu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kusamehe kama hana ukomavu wa kiakili na hekima na busara za kutosha. Watu wachanga hupenda kubeba na kutunza chuki na hasira. Wao ni heri kubaki na maumivu hata maisha yao yote kuliko kuiachilia ili wawe huru. 9. Kumsamehe aliyekosea ni aina bora ya kisasi. Je, unafikiri kulipa kisasi ni kufanya baya kama ulilofanyiwa? Kama jibu ni ndio, unakosea kwa kiasi kikubwa. Ni dhahiri kisasi kinachouma sana ni pale mtu anapofanyia jambo baya lakini wewe unamfanyia jema. Naamini hata kwa wale wenye imani za kidini wanakubaliana na hili. Ni dhahiri kusamehe ni jambo gumu Lakini ni muhimu hasa kwako wewe uliokosewa. Ikiwa ni mpenzi, rafiki, ndugu, mzazi au hata mfanyakazi mwingine amekukosea, ni vyema ukamsamehe. Kwa kumsamehe kutakufungulia ukurasa mwingine mpya wa maisha na kuruhusu majeraha kupona. Kwa njia hii utafanya maisha yako kuwa yenye tija, furaha na amani zaidi. Ni hayo niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante.